Changamoto ya Mafia. Na uzoefu na Mafia, nimeenda mara kadhaa. Ndio sababu mnaona hata Mafia ile gati yao ni karibu 1 kilomita. Lakini Mafia ina changamoto maji kupwa yanavyojaa na kuondoka. Lakini mimi niliwaambia wenzangu wa TPA na wataalamu wetu, Mafia sio sehemu ya kwanza katika dunia hii au katika nchi hii kuwa na hiyo changamoto. Lazima tupate a technical solution, solution ya kitaalamu ya kuwasaidia watu wa Mafia. Sasa mimi nizungumze kama kiongozi wa mkoa, haturidhiki na hali ya usafiri kwa watu wa Mafia, haturidhiki. Tunafahamu serikali inafanya jitihada kubwa, lakini kama kuna vipaumbele sisi katika mkoa tunadhani ni jinsi ya kuwahudumia watu wa Mafia. Wameshafunga safari wakiwa na ujumbe kuja kwenye uongozi wa mkoa, wameenda kwenye uongozi wa chama kuonyesha kutoridhishwa kwao na jinsi ambavyo changamoto yao inashughulikiwa. Tumefahamu changamoto ya Mafia ni ya muda mrefu. Usafiri wa Mafia ni swala la usalama wao, ni swala, ni siasa ya kisiwa kile cha Mafia. Nilitoa maelekezo, narudia, nilitoa maelekezo kwa sababu mwaka jana wakati Mheshimiwa Rais alikuja pale Bibititi, kwenye nani ya Bibititi, tulizungumza kwamba tumetengewa fedha kwa ajili ya kivuko kile. Lakini baada ya pale nilitoa maelekezo, badala ya sisi kudhani tunajua mahitaji ya wananchi, tuwashirikishe ni kivuko cha aina gani wanakihitaji. Wakazi wa Mafia wanajua ni kivuko cha aina gani wanahitaji. Leo tuna bilioni 9, tumesha saini mkataba, tumesha saini na mkandarasi yuko. Mimi mkuu wa mkoa mwenyewe sijui ni aina ya kivuko, hata kuona ile design sijui. Hatuwezi kwenda hivyo. Kuna ubaya gani wakati design zinafanyika wakaja kutuonyesha michoro ina siri gani? Kuna ubaya gani? Sijui kama mheshimiwa mbunge wa Mafia anajua, sijui kama mkuu wa wilaya ya Mafia wanajua ni kivuko cha aina gani kinaenda kutengenezwa kwa ajili ya watu wao. Siri ni nini? Matokeo yake mnaweza kuleta kivuko ambacho hakijibu changamoto za Mafia. Watu hawa wamekaa kule Mafia, wamekuwa wakisafiri kwa vivuko dhaifu, wanajua historia na changamoto za Mafia. Tulielekeza, mimi nilisema wakati mnafanya design mnaendelea muwashirikishe, hata kuwapa michoro tu kwamba kivuko kinachotaka kukuja hapa ni hiki, kwa sababu mimi niwaambie ukweli, sasa hivi wanasema hata ile Kilindoni ambapo mmeweka kiwango kikubwa cha mizigo, wanasema punguzeni, mweke maeneo ya kukaa wananchi, abiria. Sasa nyinyi mnaenda kudesign, mmewashirikisha? Sasa maelekezo yangu, maelekezo ya mkoa, njooni mtufanyie presentation tuone kivuko hicho design yake ni kivuko cha aina gani, tuelewe. Sio mnakaa huko halafu ikitokea changamoto wananchi wanakuja, hawaji kwenu, wanakuja kwetu. Kuna siri gani kusema kwamba hii ndio aina ya kivuko tunachofanya kwa ajili ya Mafia? Leo nikushukuru sana engineer, lakini lazima niseme leo ndio najua haya kwamba tayari mkandarasi bilioni 9 asilimia, naelewa leo. Si sawa. Rasi tuwasiliane nao waje wafanye wasilisho kwetu, ni kivuko cha aina gani tuone, ili na sisi tupate nafasi tukakae na wenzetu wa Mafia, viongozi, wananchi waambiwe, waone, wawasilishiwe aina ya kivuko, waambiwe kitabeba tani ngapi, kitachukua wananchi kiasi gani. Mnafanya jambo jema, jambo zuri, lakini mkilifanya siri linakuwa si zuri tena.
Yawezekana tungekuwa na taarifa hizi hata wananchi wasingefunga safari kuja kutoa malalamiko yao.
Katika mwaka wa fedha 2022/23, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme imepanga kununua kivuko kipya kimoja katika mkoa wa Pwani kwa ajili ya kuhudumia kituo cha Namisati Mafia kutokana na ongezeko la watu wanaovuka pande zote mbili. Itawasaidia wakazi wa eneo hilo kuwa na uhakika wa usafiri wakati wote. Mkataba umeshasainiwa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2022 wenye thamani ya bilioni 9 499 118 530 na senti 76 pamoja na ongezeko la thamani VAT wa kujenga kivuko hicho chenye uwezo wa kubeba tani 120, abiria 300, na mkandarasi MC Heavy Industry Company ya Korea ndiye anafanya hiyo kazi na ameshalipwa asilimia 30 gharama kuu ya mradi na kazi ipo hatua ya design and drawing ambayo tayari zimewasilishwa TASAC kwa hatua zaidi.